Habari ya mchana, kwa majina naitwa Masi Mwakio na niko hapa kusoma statement ya CSOs kuhusiana na miradi ambayo imekuwa approved 2025 2026. So nitasoma. This is a press statement from CSOs raising concern and dissatisfaction over MCAs approved projects 2025-2026. We, Sauti ya Wanawake Taita Taveta, Budget Champions and Legakima Elders wish to express our deepest concern and dissatisfaction with the projects approved and will be implemented in 2025-2026 by our county members, by the members of County Assembly. While these initiatives presented as development projects, many have failed to reflect the real priorities and needs of women, youth and people living with disabilities and the wider community. Women, youth and people living with disabilities continue to face challenges such as lack of access to quality health care, shortage of clean and safe water, inadequate road networks, limited opportunities, rising increase in gender-based violence cases. Sadly, the proposed project do not address these pressing issues, yet they consume large amounts of the county budget. The County Government Act 2012 and Public Finance Management Act 2012 indicate the development plans and resource allocation should be guided by public participation and equitable distribution of resources. Genuine involvement of the community and other marginalized groups is therefore not a favor, but a legal and a constitutional obligation for the elected leaders. As a community, we strongly believe that development must be people-centered and responsive to all the actual needs on the ground. When projects ignore the voices of women and community, youth and people living with disability, they become political tokens rather than genuine instruments of change. Therefore, we call upon the county government to revisit the so-called empowerment projects and ensure they align to the CIDP 2022-2027 and the real needs of the communities, respect constitutional provisions on public participation, and create spaces where women, youth, and people living with disabilities are heard and acted upon. Channel resources towards programs that promote gender equality, access to healthcare, clean water, education, and real economic empowerment. Stick to their constitutional mandate, that is oversight, legislation, representation, project implementation should be left for the executive. As community organizations, we remain committed to work with the county government to ensure that development is inclusive, lawful and transformative to all.
Sawa, na mimi kwa jina naitwa Ridhiwani Sadiki, ni General Secretary General Taita Taveta CSOs Network, na pia shirika langu linaitwa Citizen Network for Rural Development. Nataka nikubaliane na mwanadada ambaye amesoma hiyo press statement kwamba yale ambayo amesoma hapo yako very clear, kwamba yanazungumzia masuala ya uongozi na utendakazi wa viongozi wale ambao tumewapatia huo uongozi, na imezungumzia masuala ya bajeti. Hiyo bajeti vile inavyotengenezwa na vile inavyofanyiwa kazi ndivyo sivyo. Ya? Sasa ni lazima hao viongozi ambao tumewapatia huu wadhifa wa kufanya hii shughuli wafanye hiyo shughuli kwa uweledi ambao unaotakikana. Watumie mpango mkakati ambao tunaita wa CIDP, yale ambayo yametazamiwa kufanywa katika hiyo CIDP, yale mapendekezo ambayo wananchi wanatoa yawe yanafuatiliwa vizuri kulingana na mustakabali wa katiba. Sasa tunaona kuna mambo ambayo yanafanywa ndivyo sivyo, na hatutapenda na hatupendelei, ndio maana tunayazungumza bayana kwamba yale ambayo wanayofanya hayatupendezi. Sasa ni kwamba ni lazima waangalie kwamba hayo mapendekezo yakitolewa ya kuwekwa kwa CIDP, wakati wanafanya ile mipango ya mwaka, wakati wana review, lazima waangalie ni kitu gani ambacho kimefanyika, ni kitu gani hakijafanyika, ili waweze kukiwekea maanani.
Wakisema katika hiyo budget women empowerment ama wakisema katika hiyo budget youth empowerment, wana maana gani? Na wakati tunasema women empowerment na youth empowerment, hatuzungumzii viti, hatuzungumzii tent, wala hatuzungumzii hema, wala hatuzungumzii mpira wa kucheza. Sio vijana wanataka waone miradi ambayo itawaingizia pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Vijana wamelia, vijana wanashindwa hata kujipanga kimaisha kwa sababu ni lazima wawe na pesa mfukoni ili waweze kupanga maisha. Sasa tunategemea huu mpango mkakati ambao ni wa CIDP 2022 2027 lazima uwekwe kimisingi ambayo itapatia vijana pesa mkononi na pia wale wananchi wengine wanaofanya masuala yao pesa pia iingie mfukoni. Kwa hivyo tunasema hivi, haya masuala tunayozungumza hapa, tunaomba wale ambao wamepewa wadhifa wafuate yale ambayo tunazungumza, kwa sababu ukiangalia katiba imetupatia nguvu. Ukiangalia kipengele cha kwanza, sovereign power belongs to the people of Kenya. Sasa tumewapatia hiyo power, miaka 15 yote imeisha mpaka mahali tuko sasa. Ninaona wanatuprovoke kama wanatukasirisha kwamba hiyo nguvu tuirudishe mikononi yetu, ili sasa tusiirudishe kwa ile nguvu ambayo tunataka. Hebu waangalie hiyo budget iko vipi, huo mpango mkakati uko vipi. Najua katika mipango yao ya serikali sasa hivi CIDP wanaenda kuifanyia review ya CIDP 2022 2027 wanaenda kuifanyia review. Tunaomba ile department ambayo inahusiana na masuala ya budgeting, masuala ya review ya kila, waweke civil society mbele, kwa sababu civil society wako na ueledi mzuri wa kuwasaidia kupanga hayo maneno kulingana na vile mwananchi anataka hapa chini. Lakini wakijikalia kwa maofisi yao, wakiita watu wawili watatu ambao hata hawajielewi katika hiyo kupanga huo mpango mkakati, kwa kweli watakuwa wametusikitisha sana, kwa sababu huo mpango mkakati vile inavyotakana sasa hivi kuna maendeleo endelevu duniani tunaita SDGs Agenda 2030. Sasa hivi tuko na SDGs Acceleration Program ya 2025 2030. Tunaomba kaunti waombe hayo mawazo ya CIDP ili waweze kualign hiyo CIDP na SDGs ili tupate mustakabali wa maendeleo kamili na maendeleo endelevu. Ni aibu sana counties toka zianze 2013 mpaka sasa hivi 2025 mabilioni ya pesa yameshaenda chini. Nani atatoa hesabu ya hayo mabilioni ya pesa kama hatutashirikishana vizuri? Kazi ya MCAs, kazi ya senator, kazi ya women rep, kazi ya mbunge ni representation, oversight na kutengeneza sheria. Sasa kama hawatajikita katika hizo kazi zao, wao wanaenda kufanya zile kazi executive wanazozifanya. Jamani, hatutakubaliana katika hilo, na ni kwamba hii press tumefanya hapa, tunafanya ufuatiliaji ya wiki ijayo. Tutakaa chini na governor kama CSOs, naita CSOs Governors Round Table Consultative Forum, tuyazungumze haya bayana, tujipange vizuri. Sasa ni wao wataamua, wataenda vile mwajiri anataka wafanye ama watafanya wao vile wanavyotaka. Sisi tutawaachia wao, lakini tutawaweka katika midahalo, tutaweka katika hii mipango ya kuzungumza, maana hatutaki tuone kwamba waone tumewadharau ama wao wametudharau. Tunataka twende pamoja, kwa sababu hii nchi ni yetu wote, ugatuzi ni wetu wote. Nashangaa sana watu wanaenda kwa devolution conference. Devolution conference unaenda kuonyesha picha za miradi, huonyeshi kitu ambacho katika hii miaka 15 nimetengeneza ubuyu, nikatengeneza unga wa ndizi, nikatengeneza hiki kifaa kinachoruka juu ama kinachoruka chini. Tunapeana picha kwa, sijasema Taita Taveta County wamepeana picha kwa devolution conference. Ya, hayo sio mimi nasema, ni huko waangalie hiyo ripoti vile zinavyotolewa. Ni kwamba lazima tujipange. Tuko na muda wa miaka 2 kujifikiria na kujirudi, ili ni kama tuanze upya 2027. Kwa hivyo ni lazima tujipange, na wale ambao wanatarajia kuja katika hizo nyadhifa Unataka kuwa MCA, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa senator, unataka kuwa governor, unatakana ujipange vizuri, utuambie wale women rep, asante. Ehe, wewe kama women rep kwa nini unarudi? Wewe kama MCA kwa nini unarudi? Nini umetufanyia ambacho kinatufurahisha tukurudishe? Yule ambaye anaingia atuambie anaingiaje, ana mipango gani thabiti ambayo ataifanya ili iboreke, kwa sababu vile tunavyoenda kwa kweli sio vyema, sio vizuri, ni kama tumepotea mwelekeo. Hasa ni lazima turudi nyuma. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuingia katika hivyo viti, ujiandae kukaa katika panel ya kuchambuliwa, na tutakuchambua vizuri. Watengeneze manifesto zao vizuri, wajipange vizuri, campaign money zao, hiyo campaign budget yao waipange vizuri, alafu mtu atueleze kama umeweka budget ya milioni 50 ama milioni 100, utaitoa wapi hiyo milioni 100? Utapewa na watu ili uanze kutusukuma kijinga, ama afadhali useme hiyo milioni 100 huna, tukuchangie. Tuko tayari kama wananchi. Under Article 1 of the Constitution, sovereign power belongs to us and we can agree that huyu mtu ako na budget na iwe realistic ya milioni 10 na anataka apate msaada kwa wale ambao wanaopiga kura, ili ukiingia hapo tunataka tukuchangie, ili ukiingia hapo usituambie ulitumia pesa yako. Na saa ile tunakuambia fanya ABCD, usituambie ulipewa, because vile tunavyo sasa hivi the scenario ambayo iko countrywide, wale ambao wanatoa pesa, kuna watu wako huko nje wana pesa zao wanapatia hawa viongozi wetu ili waingie waweze kuwasukuma vile wanavyotaka. This time round hatutakubali. Ni afadhali tukuchangie, uje na bajeti yako realistic, tukuchangie, maana hata hao wanatoa hizo pesa. Wengi wale wanaokula hiyo pesa hata hawapigi kura. Sasa ni afadhali tujipange na wewe tuambie ukweli. Sisi, mimi kwa kweli katika milioni 10 niko na milioni 1 tu, na hii milioni 1 nimefanya biashara zangu, sijaiba. Lakini mtu asiibe pesa zake huko, asituibie, alafu anakuja tena kutupatia kutuhonga hizo pesa ili tumuongezee ili azidi kutuibia. Naomba nisimame hapo.
Jina ni Makrina Mwamburi, ni sauti ya wanawake. Mimi kile ambacho mimi ninaweza zungumzia kutokana na hiyo bajeti, mara nyingi tunatengeneza CIDP na CIDP ni chombo kinatuongoza kwa miaka 5, ili hali inafikiaga mahali jamii yetu huwa hawaelewi sana sana na huu mchakato wa bajeti vile unavyoenda. So wale ule wakati wanakuja kuchukua maoni ya wananchi, viongozi wetu ma MCAs na wale ambao wanatumwa wanachukuaga hiyo advantage kwa sababu wanaelewa wale watu hawajui nini kinafanyika. Ndio unapata viti, mara tent, mara masufuria, na hivyo vitu ukiangalia havikuwa kwa CIDP. Hata kama CIDP inazungumzia mambo ya empowerment, lakini empowerment sio viti, empowerment sio masufuria, empowerment sio tents. Empowerment mwezeshe mtu ni kama kumpa ndoana aende kushika samaki yake mwenyewe. Lakini sasa unatuletea viti, vitakodeshwa lini? Mwatuletea matenti, yatakodeshwa lini? Matenti yakodeshwi kila siku, sufuria hazikodeshwi kila siku. Kwa hivyo mimi naona hapo wanapotezaga wananchi. The same nikirudi, mimi nasimamia sana masuala ya gender na napenda kufuatiliaga bajeti, lakini kwa miaka 2 gender imekuwa haipewi chochote. 2023 2024 kama sauti ya wanawake tuliandika petition tukiuliza kwa nini gender haijatengewa kitu, na cha kushangaza kabisa kufika county assembly kilichofanyiwa wanawake kilikuwa ni madharau. Tulitumanishwa polisi tukiambiwa tumepeleka vurugu. Baadaye hapo wakaibadilisha wakatuletea supplementary budget, na hiyo ndo imekuwa mbinu ya viongozi wetu wa Taita Taveta kila wakati kubadilisha budget kwenda kwa supplementary, kwa sababu wanajua once imeenda kwa supplementary watafanya kile wanachotaka. Na hapo sana sana ndio hii county inazidi kudidimia, hakuna maendeleo, watu wanabaki wakilia tu kila wakati. Kwa hivyo leo tumesimama hapa, viongozi wetu wasikie, na vile mwenzangu mwingine ametangulia kusema, hii tutaenda nayo unyo kwa unyo mpaka tubadilishe.
Kwa majina ni Gibson Mwakio na mimi ni mmoja wa member wa Budget Champions Taita Taveta under the CRBH Coast Regional Budget Hub, Coast Region. Na leo niko hapa kwa ajili ya haya masuala ya bajeti na hususan na viongozi wetu wa Taita Taveta.
Mara nyingi tumekuwa tukijihusisha na haya mambo ya bajeti, lakini kidogo yanatukanganya kwa sababu haya majukumu yamekuwa kidogo, kila naona ni kama hawa wanafanya majukumu ya wengine na wengine wanafanya majukumu ya wengine. Kwa mfano, tumekuwa na changamoto Taita Taveta mwanzo, kama vile mwingine alitangulia kusema kwamba MCAs ama wawakilishi wa wadi wako na majukumu matatu pekee. Lakini tukirudi katika Taita yetu na kaunti yetu ya Taita Taveta, tumeona kwamba ile miradi inafanywa katika hii kaunti ni inafanywa na ma MCA. Kitu ambayo haijakubalika katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010. Kitu kingine naweza ongelea ni kwamba tumekuwa na changamoto, tumekuwa tukienda katika hizo public participation tunatoa mapendekezo kama wananchi, lakini ifikapo wakati wa utekelezaji kunakuwa na vitu tofauti vinatekelezwa. Nitatoa tu mfano. Sijakumbuka mara ya mwisho mimi nikienda katika public participation watu wakiongelea kuhusu bodaboda sheds, eh? Na tunajua kwamba bodaboda ni vijana wengi wanaendesha, ndio kipato cha vijana wengi katika kaunti hii. Lakini nikijaribu kuangalia taswira kamili, tuangalie kwa mfano kama mahali bodaboda shed moja ilipendekezwa ifanyike Moi Hospital. Hata ukienda Moi Hospital utaona kwamba hakuna nafasi ya kuweka bodaboda shed. Na ukiuliza utaambiwa kwamba wananchi walipendekeza. Lakini ukiuliza mkutano upi, wewe utaambiwa haukuwa kwa mkutano. Ilhali sisi kama mimi binafsi sijakosa mkutano wa public participation. So ni changamoto. Na swala la empowerment, kama wadi ya Mbololo kuna kitu kimetushtua kwa hii bajeti ya huu mwaka, manake tunaona kwamba MCA amepangilia kununua viti 1000 kwa shilingi milioni moja, 1.3 million, which is ukipiga hesabu kidogo, kiti moja inaenda na 1300. Sawa, inaweza kuwa kuna transport na vitu zingine, lakini sasa swali ni je, katika empowerment hizo viti, kitu ya kwanza nani alipendekeza? Kitu ya pili, after tumenunua nani anapewa ama tunatumia criteria gani kupeana hizo viti? Then how inakuwaje kwamba ni empowerment, itatusaidia vipi kama vijana? Manake vijana sisi tumekuwa tunahangaika usiku na mchana tukitafuta riziki, tukijaribu kujiimarisha, lakini ukiniambia hata mimi ukinipatia kiti sahihi nitakiweka tu kwangu, nitakitumia kukalia na hakitanisaidia kupata hela ama kuingiza hela katika maisha yangu. So na pia kuna empowerment nyingine imekuwa ikifanyika na nimeona viongozi wetu wakiwa wakijisifia sana. Hizi tournament zimekuwa zikifanyika. Kwa mfano kuna tournament imetoka juzi tu ya Mbololo. Imetolewa hela nyingi sana, maanake every participating team ilikuwa inapewa 10,000 kabla hawajaanza kucheza mechi. Wakapeana jezi 15 katika kila timu. Then mshindi wa kwanza alipewa 500,000, then wa pili akapewa 3, wa tatu akapewa na 2. Sasa mimi swali langu ni after hizo tournament zimeisha, hawa vijana wenye walikuwa wanacheza hizo tournament wanaendaga wapi? Maana yake tukifanya hiyo hesabu, ukigawanya timu moja tunakuwa na wachezaji 25. Hiyo ndo maximum capacity ya timu. Alafu kuna technical bench. Ukigawanya hiyo hela, hata mshindi akipewa hela, utaona kwamba ni hela kidogo sana mtu anapata.
Mzee mmoja wao Legakima Elders. Ni furaha kwangu kubwa sana kusikia hizo habari zilizosomwa hapa na mwenzetu wa Sauti ya Kina Mama, tukiwa tumeshirikiana kwa pamoja. Masikitiko makubwa ilisababisha tukafika hapa kwa sababu ya utumizi mbaya wa mamlaka na kiofisi, hasa kwa MCAs na County Assembly. Ni County Assembly pamoja na MCAs wakiwakilishwa na speaker. Pili, county government pia imeshindwa kuwajibika vile inavyotakiwa kikatiba. Langu la kwanza ni masikitiko ile budget vile inavyopangwa na utekelezaji wa ile budget.
Miradi sisi hatuioni kwa sababu inasemekana MCAs ndio wanasimamia. MCAs ndio wanaopendekeza na ndio wanatunga sheria na ndio wanatuwakilisha. Sasa hizo sehemu tatu hazifanyi kazi, bali wanakuja kutekeleza lile moja la kwamba si, ambapo si lao, ni la executive, na wanaamrisha executive wawasikize wao, huku wakiulizwa na wananchi wanasema hizo si shida zetu, si mambo yetu, bali ni executive ndio wamekosa kutekeleza wajibu wao, ambapo sisi hatukubaliani nao. Ni makosa, matumizi mabaya yanafanyika hapo kupitia kwa MCAs. Kama juzi kulikuwa na mradi huu unaelekezwa hapa Mlekenyi kutoka Kariakoo wa barabara, na KISIP National Government sasa hivi imechip in ili kusaidia mwananchi wa Voi ama Taita Taveta kutengezewa barabara pamoja na mashamba na pia kutekelezewa barabara yao kutoka Kariakoo ya chini hadi Mlekenyi. Kitu kimetushangaza ni zile pesa zilitolewa karibu 10 million round figure, ati zimelipa wale watu waliojenga barabarani, ni ili hali wao wenyewe hawana ile survey beacon approval ya mradi wao waliokuwa wakifanya. Hizo pesa za kuuliziwa waziri ama CCM wa county lazima wajibike na atueleze kwa makini, atueleze kwa vizuri tumuelewe kama hiyo pesa haikuingia kwa mifukoni mwake na ilienda kivipi kwa mifuko tofauti kutoka kwa county government, ambapo hizo pesa milioni 10 zingefanya mradi fulani hapa. Hatuna offices za kuajiri wafanyikazi, watoto wetu waajiriwe kazi. Hizo pesa zingejenga maoffices. Kuna public utilities hapo wangestahili kuzirepossess na kurudisha ili kujenga offices. Jambo lingine ni kuhusu ile stage bus park inajengwa highway. Inasemekana inakuwa fenced na over a million shillings. Na badala ya kuwekwa kwa works imewekwa kwa ofisi ya trade. Tulipomuuliza waziri hizi pesa juzi wakati wa budget, alisema yeye hajui na hana habari. Kwa hivyo ofisa anahusika na kupanga budget atueleze vizuri hiyo pesa 1.3 million imewekwa pale kwa trade kivipi, na nani anastahili kuwajibika kwa hizo pesa? Je, zitatoka ni kweli ama zimeishia hapo kwa makaratasi? Sisi masikitiko yetu makubwa kabisa ni uwakilishaji mwovu, ni uwakilishaji mwovu kwa county assembly na MCAs wote Taita Taveta hawawajibiki vizuri kwa masuala ya utekelezaji. Si kazi yao, wao ni kutunga sheria na kuoversight, na wanaweza kuoversight ikiwa wanafuatana na electorates wao pale vijijini na vitongojini.
Miradi ambayo imewekwa kwa award, tumeona kuna pesa zinaitwa empowerment ambazo zinapeanwa kama grants. Tumeona kuna wadi imewekwa 10 million, kuna wadi ingine imewekewa 2 million, kuna wadi ingine imewekewa 2.5 million na zingine hazijawekewa. So swali langu ni hizi pesa watazigawanya vipi? Na je, zikipeanwa by the time zifikie kwa kikundi, unapata memba wa kikundi anaenda kwenda na 500, 1000 na kitu kama hicho. Je, kutoka hapo tutaweza kuzifuatilia vipi? Wazungu wanauliza where is the value for money? Je, kesho ward empowerment ambayo imewekewa 10 million, kesho tutakuja vipi kufuatilia tuone kile ambacho kimefanyika na hiyo 10 million? Kwa hivyo mimi nafikiria kwa mapendekezo yangu, kwa nini wasitengeneze a revolving fund ambayo itahusisha watu wote wa Taita Taveta, kama ni kina mama, kama ni vijana, kama ni watu ambao wanaishi na ulemavu, ili wao wanaweza pata kama mikopo na wakarudisha at a low interest. Sisi kama CSOs tumekuwa kweli tuna jukumu la kuelimisha jamii, lakini pia tunaomba hii kaunti yetu ya Taita Taveta, kwa nini isitengeneze kile kipengele unit ile ya chini kabisa ambayo inaitwa village administration, ambapo watu wanaweza keti at a village level wakazungumzia masuala ambayo yanawahusu. Hapo ndio sisi CSOs tutaingilia ili tufundishe jamii masuala ya uraia.
Alafu kesho wanazungumzia masuala ya bajeti, yakitoka hapo yanapanda kulingana vile ambavyo inafika mpaka ifike at the county level. Kwa sasa tunajaribu kulingana na ule uwezo ambao tuko nao, lakini bado jukumu kubwa liko kwa county government wao wenyewe kuhakikisha kuwa jamii inaelewa the whole cycle ya budget, na wao wenyewe wanawashauri kwanza ndio waulize maoni yao. Alafu pia kuna kitu kinaitwa directed development. Wasituambie jamii ilisema tunataka sufuria ndio maana tumenunua sufuria. Mnafaa mnaenda kwa jamii mnasema kulingana na ile pesa tuko nayo tumepatia kipaumbele health, tumepatia kipaumbele maji, tumepatia kipaumbele hii. Maoni yenu ni gani? Wakisema sufuria, tuulizane sufuria kweli zitatusaidia jamii nzima, wadi nzima tutasaidika na sufuria kweli? Alafu kutoka hapo naamini jamii wao wenyewe wako na suluhisho, kuna suluhisho ya masuala mengi. The community always gives zile project ambazo wanaona zitawasaidia, lakini ikifika mahali hapa katikati zinatolewa, tunaona zingine ambazo hazitusaidii ndio zimewekwa pale.